Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Inafaa, lakini sasa sisi mashabiki tuambie ukweli, wachezaji wawe makini na hii VFS, si RVFS. Ni kama ka TV fulani hivi kanaonyesha kwamba una rewind pale, rewind ilivyokuwa, lakini wachezaji wanatakiwa wawe makini na hii VFS, RVFS sijui, kwa sababu inaitwa FVS, yes, yeye ni TV ndogo. Yeye kale ka TV kadogo kanaonyesha review, lakini tuwe makini kwa sababu itafanya kila kitu wachezaji wapate haki yao. Lakini sasa tujitahidi kuwani wachezaji wawe tu waangalifu na hii VFS, hiyo TV ndogo ile rewind. Hiyo rewind lakini itacost tukifanya uzembe. Tumeona imetukosti hapa kwenye penati, mtu kapata kadi nyekundu, lakini kwa Doumbia hamna VFS, lakini tume sense kama sisi tuseme tu kweli, mwalimu Doumbia mwache kidogo apumzike kidogo. Yani sijui imekuwa Doumbia atufilisha bwana. Yani tusipige chenga chenga hapa, kuna chenga chenga. Doumbia atufilisha.
Doumbia na Shalulile sasa.
Sasa Shauri bwana Doumbia, Shauri amna bwana Doumbia. We Shauri amna mchezaji pale. Doumbia ni mchezaji. Ila sasa Doumbia kwenye level ya timu jinsi inavyocheza, Doumbia ana uzito tofauti na Mpanzu. Yaani unajua shida ya mashabiki wa Simba, tuseme ukweli. Doumbia na Mpanzu, Mpanzu ana speed, anajua chenga, yani anajua kutoka. Sasa Doumbia ni mzito kama batani. Yuko? Alafu sasa pale zake zote za basi piga bata hata shortcut, yani hata shortcut kidogo tuone basi kidogo hata tuone basi hata kidogo tuone tukuone Doumbia, Doumbia tumuoni. Mashabiki wa Simba tusema tusipokuwa wa kweli kumsema Doumbia abadilike au kocha simpange kabisa. Haya, kesho kutwa tarehe 10 na ngapi tunaenda Singida. Sasa Doumbia akianza tunafungwa. Doumbia akianza tarehe 10 na Singida tunafungwa. Akae pembeni Mpanzu na Libasi, yani ilivyotoka Mpanzu na Libasi, game ilikuwa ni ngumu sana. Lakini yote wachezaji wanacheza vizuri, lakini Doumbia Doumbia hatuona pressure kwa kweli. Mimi naomba tuniseme na hapa Doumbia asipangwe hizi mechi za kaza. Apangwe hizi mechi nyepesi nyepesi, labda pengine Namungo. Hizi nyepesi nyepesi hizi, lakini sasa yenyewe pamba yenyewe wapesi, lakini tena Doumbia Yanga wasipange. Tutasema vibaya kwa Doumbia, lakini Doumbia mimi binafsi ananikera, sipendi anavyocheza, anatukosti sisi mashabiki wa Simba tupate raha ya mpira. Nashukuru sana wapenzi watazamaji.
Tuzungumzie kiwiko ambacho amekipiga Ibrahim Jabara.
Jabari pale ile ni tempo tu ya wachezaji, lakini naye amekosea. Ndio tunasema kwamba jamani, hii RVFS sio VFS hii tunao makini. Mambo kama hayo. Na hapo tena ikatokea tena kuna mchezaji mwingine hapa tena alipigwa tena kiwiko. Na nini Doumbia akapigwa kiwiko. Sasa Doumbia kiwiko chake kikiwa kijaonekana vizuri. Doumbia hata kutengeneza basi ile face muonyeshe vizuri hawezi. Yaani Doumbia Doumbia binafsi bwana, Doumbia bwana.
Doumbia abebeki.
Sisi tunapenda kusema tu kweli, Doumbia anatukosea. Mimi naomba tu mwalimu aangalie hesabu zake, angalie na tempo ya wachezaji. Mchezo umeendaje? Doumbia acheze timu ambayo tushashinda kama 5 au 6 ndio Doumbia aingie. Yeye kutafuta ushindi? Doumbia atulie kwanza.
Tayari mmeshakaa kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara sasa mkiwa na alama 6 mnyama Simba Sports Club.
Doumbia bwana.
Mkimuona mnakaa
Doumbia anatikila sana. Yaani hapo ingia tu mpira umebadilika kabisa totally. Unajua kuna muda hata jamani, kwani huyu Doumbia amekuja ametumwa kwa ajili ya kufanya kitu gani? Lakini ndio hivyo, tunaomba tuongozi waangalie namna gani ya kufanya Doumbia asio naingia.
Tuzungumzie sasa, mpo kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara sasa hivi. Bado kuna baridi ama ndo mko kwa muda Young Africans?
Pale tutakaa vizuri. Sasa hivi uongozi umekaa vizuri, timu imekaa vizuri. Yaani kuna namna tunaona timu ina move. Tofauti na mwanzoni. Wachezaji wote wamekaa vizuri. Yaani wachezaji wote wamekaa vizuri. Inashambulia vizuri. Lakini Doumbia tu peke yake ndio kwa mambo kama tunaona tuna asilimia kubwa sana kuchukua ushindi ligi hii.
Tuizungumzie, nimalize na hili hapa. Nilizungumzie barua ambayo imetolewa na BMT. Imewaomba ya kwamba watakaporejea kwenye ardhi ya Dar es Salaam, dhahiri klabu ipewe mmiliki ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, Murtaza Mangungu. Yani hilo sio ombi.
Si ndio Kwenye mamlaka ya BMT nimeona barua, na hapo sasa itabidi viongozi wakae chini wajue namna gani ya kufanya, kiongozi na Mangungu.
Amri imetoka juu kwenye mamlaka. Mangungu ana haki na Simba yake.
Mangungu si mwenyekiti bwana. Kwa hiyo ndo anatakiwa akae sasa chini au aite bodi yake, baadhi ya staff wake, basi mambo yatakaa vizuri. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi kutoa jambo lolote kwa sababu ndo limetoka leo na Mangungu hajatoa ufafanuzi wowote. Tukianza kusema hey, haya sasa kiko wapi, kiko wapi?
Kuna baadhi ya influencers wameshangilia lakini sasa sijui wameshangilia.
Wewe kwa upande wako?
Mimi nasema tu haki tu kwamba tuangalie utaratibu umekaaje, timu inasemaje, viongozi wanasemaje, mwenyekiti anasemaje, basi ndio wale wakishasema wale haya, hii katiba ni mpya, tufuate katiba hivi, ndio sisi mashabiki wa Simba ndio tuanze kuipiga makelele na kujinadi na katiba yetu. Lakini kwa sasa hivi tuache viongozi wamalize kwanza wao.
Shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.